Haya ni kweli ndugu zangu, yapo na yanasumbua, na watu wakifanya maskhara watakwisha. Lakini amini maneno ya Mungu, mtu haumpati msiba usipokuwa ule ambao Allah tabaraka wa taala ameuandika kwake. Kwa hivyo wewe kukaa kwa tahadhari ni jambo la kawaida katika hatua mbalimbali za kimaisha. Kukaa na hofu kwa ajili ya maradhi ni msiba, kwa sababu utakuwa umemsahau Allah ambaye yeye ndo ameyaumba hayo maradhi au amewaumba wataalamu waliobuni hayo maradhi. Kwa hiyo bora ni wewe kuishi katika twaa ya Allah azza wa jalla, ukamcha Allah, ukamhofia Allah, ukaishi ukaacha makatazo na ukafuata utaratibu wa Allah wakati wote, saa zote, popote ulipo. Njia nzuri, watu wakikataa kuvaa hijabu na niqabu, leo maradhi yanayokuja yanataka watu wavae hijabu na niqabu. Hiyo ni thibitisho kwamba hayo ndio mavazi yanayostahili kuvaliwa na watoto wa kike na kuacha kutembea uchi wakijidhalilisha mabarabarani, kisha wanadai haki za kupatiwa haki zao na usawa na wanaume, wakati haki yao ni kujistiri, kustiri miili yao ionwe na wenza wao na watu wao wa majumbani waliowaoa. Wanakwenda kujidhihirisha na kujitupatupa na kutojijali barabarani kwa kuvaa mavazi ya hovyo. Nasaha zetu, kila mmoja pale alipo amche Allah subhanahu wa ta'ala. Fanya jambo lisilo na shaka lililothibiti.